Sana kwa majina naitwa Kidero Jasuba, kijana kutoka Mfangano. Nataka kusema hivi kwanza, nataka niwapatie salamu ya watu wa Mfangano. Watu wa Mfangano wamewasalamia sana na wamefurahi sana, mmefanya kijana wako ameanza kung'aa. Wamesema next time nikirudi Mfangano niende na watu wa bunge la wananchi. Hata usiku wa manane umesalamiwa mbaya sana.
Na usiku wa balaa.
Kwanza usiku wa manane ule kijana anapiga kichwa, watu wa Mfangano wanakuona sasa live.
Salimia watu wanakuwatch.
Sasa mimi nataka kuongelea suala tu moja. Unajua, tusidanganyane hapa. Ukiona hawa vijana wanaenda maandamano, kama ni wewe mtoto wako akuja chukuliwa hapa kwa kiwanja, aende afichwe, ujue mtoto wako ako wapi. Huwezi kuongea ati, huwezi sema ati watoto wasiende maandamano. Hao watoto wanaenda maandamano kwa sababu marafiki zao, mandugu zao wanaenda kufinywa, na ujue pale hao vijana wanapelekwa. Wewe umezaa, unasema tu hao vijana wakae kwa nyumba, ati kesho wafungue saloon. Kama unajua wewe si mzazi, ongea hivyo. Lakini kama unajua umezaa, umefundisha mtoto wako ameenda shule, alafu mtu anatafuta anaona kijana wake akitembea kwa barabara, anamchukua, anaenda kumfanyia vitu zenye hakuna. Mimi nataka niambie government, mstyle up, mwachane na vijana wetu. Hakuna venye vijana wetu mnawachukua, mnaenda kuwafanyia vitu zenye hakuna. Wao wenye wawili wenye wamepatikana, wao wengine pia tunataka wapatikane. Hatutaki vijana wetu, wao ndio maleaders wenye wao ndio maleaders wenye hizo miaka zinakuja, wao ndio maleaders wa hii Kenya. Wewe unasema wao vijana wasiende maandamano. Mimi kama wataenda maandamano, hata mimi niko na wao kwa hiyo barabara.
Tuko na wewe bwana.
Mimi nitaenda kwa sababu wao ni mandugu zetu, nao ndio viongozi wa kesho.
Panga kubwa na
Nikiongelea suala ya Waluhya yanatembea, mimi Waluhya ni manko zangu. Mimi naongeanga tu languages, naweza ongea Kiluhya. Yakubolera Baluhya mwikhale abundu alala, mulabatukhaba, mulekhane na makhuwa ka Mudavadi, mulekhane na makhuwa ka Wetangula, mulekhane na makhuwa ka nani undu ulia alangwangwa wi Atwoli. Atwoli adeshanga bakhasi nalekha anawakho nakatwasha. Rakhababolere Baluhya abo ni bakhotsa bange. Mimi nataka niwaambie Waluhya, order, order, order bwana, mnyamaze.
Kwani mnataka
Wacha ni address manko zangu. Mimi nataka niambie huyu jamaa anaitwa Natembeya. Hata wakina Raila walianza hivyo. Wakina Raila walianza hivyo. Wakina Ruto walianza hivyo. Sasa what about nani anatembea? Bwana, wakati tumetumiwa hii Kenya miaka nenda miaka rudi, tumechoka.
Tumechoka.
Hata sisi raundi tunataka wageni. Hatutaki watu wenye wameleta, hatutaki watu wenye wamekaa 20 years na kuna kitu wanatufanyia. Wao wakina Wetangula wamekaa huku Butere, ni nini wamefanyia Waluhya? Unapata hapa Waluhya wanatembea na slippers. Na wamesoma. Kazi ya Waluhya yenye wanafanya watchman. Wacha niambie Waluhya kwa Kiluhya. Ikazi ya Waluhya banyela bakhola ni watchman yongone.
Ndio hiyo.
Na si kazi ya mjengo.
Ndio hiyo.
Kazi yenye Waluhya wanaweza fanya ni kazi ya watchman na kazi ya kwenda kufanya nini?
Kupika kwa mahoteli.
Kuya maid. Onyola bakasiba baka. Niendelee watu wa media. Ndakababore. Unapata bakasi mama befwe.
Wewe unanikanya.
Bata kufuya mafui. Wanaenda kuosha. Unapata wasichana wetu wanaenda kuoshea maoria masuruari na wanalipwa pesa duni kwa sababu wakina Wetangula wanatutumia vibaya. Alafu sasa Mwokozi amekuja, alafu wewe unapinga. Kimani Ichung'wah, nataka nikuambie kitu moja. Koma. Koma kabisa. Wewe ukikula kwa Ruto, kula kwa Ruto. Wacha sisi tukule kwa Natembeya. Kwa sababu anatembea uongozi naona inatoka uongozi naona raundi uongozi inatoka ujombani kwetu ikikuja Nyanza. Bwana Baluhya, Abaluhya, Abaluhya mulie, Abaluhya mulie, Abaluhya mulie, Abamama bange mulie. Sasa najaribu kusema manko zangu wako wapi? Msifikie na watusi. Manko zangu wako wapi? Makosa ni manko zangu. Mama zangu ni mama zangu. Sasa nataka niwaambie manko zangu, najua nyinyi ndio mmenilea. Unajua mlinizaa huku, mamanga alinizaa kanitupa huko, ndio wajaliwa wakanichukua. Sasa nataka niwaambie Waluhya, mshikane, mkae pale pamoja, kwa sababu huku Nyanza uongozi umekataa. Sasa wacha tuende huku Western tujaribu, kwa sababu hapa kwa Natembeya, unajua abantu bo matsi bano, abantu bo matsi bano bantu balayi khaba bakhera bindu bya khudania bindu.
Imekataa.
Malizie. Omanyire Baluya Abanyolo ni bantu balai, lakini ni bantu babi.
Omanyire.
Sasa nataka niwaambie Wajaluo wetu ni watu wazuri, lakini tena si watu wazuri. Wanapenda kudandia. Wanapenda kudandia vitu za watu. Lakini watu wa kwetu, mtengeneze tu nyumba yenu.
Waende nyumbani wazee.
Mwacheni na nyumba ya wenyewe. Hii ni nyumba ya William Samoei Ruto. Mimi nawaambianga, lakini mnasema tunawatusi. Hatuwatusi. Tunawaambia tu ukweli.
Watengeneze nyumba yao.
Hata nyinyi pia mmetutumia.
Hata tumechoka na watu wa ODM.
Hii maandamano tumeenda, hii maandamano tumesumbukana. Hata wengine, hata watu wengine hatuna makende.
Watoke ODM.
Imefinywa. Kwa sababu hiyo ODM. Mimi hata sina sisimamishangi kwa sababu hii chama. Sasa tu tafadhali, naomba mandugu zangu msaidie manko zangu pia wapate.
Juu ya maandamano.
Unajua manko zangu wakipata, mimi pia nimepata.
Tumepata. Yes.
Sasa natembea, mimi ni kijana wa sister yako.
Hapa tu wanatembea tu hapa hapa.
Mimi ni kijana wa sister yako, naomba. Anatembea olariakaba. Olariakaba. Anatembea pa. Anatembea pa. Anatembea, nataka nikuambie kwa Kiluya. Unajua anatembea ni mundu wake bwa. Sio ni mundu walifunga hapa. Najaribu kusema anatembea, alisimama akatahiriwa saa 11 kama amesimama hivi. Unajua haikutahiriwa kwa hospitali. Na unajua watu wengine wanatahiriwanga kwa hospitali. Wao si wanaume, wao ni wanawake. Sasa anatembea, wewe ni mtu ulitahiriwa. Unajua mtu akaenda kutahiriwa kisu hakuna dawa.
Kisu hakuna dawa. Hakuna dawa.
Sasa nikuulize, anatembea unaweza unalinganisha na Kimani Ichung'wah?
Wapi?
Kimani Ichung'wah mwenye hawezi hata simama tu na kama MCA.
Hawezi.
Na Kimani Ichung'wah alipatiwa tu. Na anatembea, unafikia ametoka wapi? Sikia anatembea. Mnajua the order anatembea. Ni mtu mwenye anatembea.
Anatembea.
Mtu ukiendanga Mluluya.
Atatembea nayo.
John Walker.
Yes.
Sasa anatembea tembea kwa vichwa hao watu.
Kabisa.
Mimi kitu ilinifurahisha nilikuwa nyumbani. Anatembea, wao jamaa walimshambulia, lakini venye alisimama aliwaambia ukweli.
Yes.
Na anatembea.
Alilipa deni ya mama ya Wetangula.
Tunataka tuseme hivi.
Mwambie.
Tunataka tuseme hivi.
Mwambie na Kiluya.
Nataka niambie
Alilipa deni ya mama ya Wetangula.
walipa deni ya mama Wetangula. Alale mama na kumala nandi jamie. Sasa nataka niwaambie Waluya, hizi kura zote zenye mnaonanga zingine zinaenda Nyanza, zingine zinaenda sijui Mount Kenya, zingine zinaenda Ukambani. Raundi tukureto.
Hapa.
Murambe musikapo silala.
Kure so. Hapa wanatembea.
Murambe muweke kwa kikapu moja.
Hapa tu, hapa tu. Wanatembea.
Na mimi kama kijana wa Mfangano, unajua mimi siogopangi. Nataka nikuambie anatembea. Mimi na niko naye bega kwa bega. Na siogopi. Ninao kubega kwa bega. Ndalema nawe. Asanteni.
Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi umenipea. Nataka niende chap chap. Mimi naanza na mambo ya watu wa Western. Mr. Speaker, mimi nasikia uchungu sana kama mtu wa Western about Natembeya. Mtu wa Western anaweza kuja hapa aseme na mdomo yake, na ni kijana mdogo, ni mwalimu, baada hajaandikwa, alimaliza kosi yake 5 years ago, baada anakuja hapa anasema ati haoni Natembeya kama anaweza kuwa kingpin ya Western. Huyu mtu anasema ati anaona Mudavadi ndiye bado kingpin, na Mudavadi ndiye ameleta umaskini Western. Lazima tuseme tu kweli. Gachagua, the only person apart from Gachagua na Kennedy Songa Songa, ndiye watu wamebaki kwa hii dunia kusema tu kweli. Juu tukusema kweli, wengine wanataka vita. Gachagua alisema kweli, alitolewa. Sasa hii Kennedy Songa Songa ndiye amebaki hapa akisema kweli, vita ni mingi. Na lazima tuseme tu kweli, hata kama tutakufa juu kweli, tumekubali juu mimi ni mchanga na nitarudi kwa mchanga. Second to that, tukisoma Eastern government tunapata kama Western community walicollaborate na Bongo Mumia ndiye alikuwa leader yao. Walicollaborate, it means wakipata hata ule kijana kidogo anataka kuleta resistance, vile Koitalel Arap Samoei alisist, wanaona hiyo ni uongo. Mr. Speaker, mimi nakupea mandate toka hapa one by one mpaka Western, ndio mwambie watu wa Western waanze kuzoea Natembeya mapema. Nikimalizia na maandamano ya kesho, Mr. Speaker, you are a learned person. Na tukienda South Africa walipata independence 1994, kweli ama si kweli? Na Nelson Mandela akakuwa the first president of South Africa. Ukiangalia history ya South Africa, wale walifanya wapate independence, wafukuza apartheid. Mr. Speaker, ongea na yeye. Nasema hivi, tunapata kama apartheid rule ilikuwa in South Africa.
Africa. Saa hii apartheid rule iko in Kenya. Sababu gani nasema hivi? Ile super highway, expressway, kuna mtu maskini anaenda huko. Ukienda huko unafanya nini? Unawekwa ndani. Unasikia hapo? Saa hii Nairobi Hospital wewe unasema manage, unaenda Mama Lucy. Hiyo it means kuna apartheid rule in Kenya. Sasa maandamano ya kesho ni maandamano ya Gen Z. Kesho tutaenda kudili na apartheid rule in Kenya. Sababu gani? Unapata kama wale wa vijana akina Steve Biko, hapa kina Sarafina, Oliver Tambo ndiye ilifanya South Africa ipate independence. Mr. Speaker, Kenya bado hujapata independence. Na mtu anasema hapa Gladys Wanga. Huyu Gladys Wanga. Ule anapiganga PR huko Homa Bay. Hati mtu anasema anaweza kuwa vice president. Ya wapi? Iwezekani. I'm telling you the truth. Na Mr. Speaker, just know this. Wajaluo hakuna kwa serikali. Wanaomba wako kwa serikali ya nani? Ya huyu ambaye ya kwenda kwa matanga. Alikuwa anasema pesa iko kwa treasury, amekonda hata Gladys Wanga at least. They must go home. Wale wote wazee home 2027. Na Ruto na mandugu wake wote nyumbani.
Asante sana.